Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023. Awali ya yote, sisi watumishi wa halmashauri ya jiji la Tanga tunao furaha kuupokea Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yetu. Tunakukaribisha wewe binafsi pamoja na msafara wako wote unaoongoza katika kuifanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Katika kutekeleza kauli mbiu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya isemayo tukabiliana changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii, wilaya yetu imeendelea kutoa elimu ya athari za dawa za kulevya kwa watendaji wa mitaa kata 27, shule za msingi 42 kati ya 108, shule za sekondari 30 kati ya 44 na vyuo vitano. Tumewafikia wanafunzi 3240, vijiwe 14 vya watumiaji ambao jumla ya vijana 1150 wamepewa elimu kinga, na katika makongamano mbalimbali ya kisiasa jumla ya watu 9000 wamefikiwa. Jumla ya waathirika 1035 wakiwemo wanaume 754 na wanawake 321 waliopimwa wanatumia dawa za afya ya akili katika vituo vyetu, kwa jumla ya waraibu 895 wakiwemo wanaume 875 na wanawake 20 wanatumia matibabu ya dawa za methadone katika hospitali ya rufaa ya Bombo. Kwa kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali Gift of Hope, Courage of Recovery Foundation, Tanga Drug Free Foundation, Hama TICC kwa ufadhili wa mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya pamoja na wadau wote, tumewaibua waathirika wanaume 190 na tunawahudumia katika nyumba za utulivu Sober House 3 zilizopo katika jiji la Tanga. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, katika mapambano haya tumefanikiwa kukamata wahalifu 155 wakiwemo 42 waliokutwa na mirungi gramu 502, kesi 62 za mirungi na zilizopo mahakamani ni 26. Kwa upande wa bangi, jumla ya watuhumiwa 97 walikamatwa na kulikuwa na kesi 105 ambapo kesi 45 zipo mahakamani, na kwa upande wa heroini jumla ya watuhumiwa 16 walikamatwa na kesi zilikuwa 16 na zilizopo mahakamani ni kesi 7. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kukuwezesha katika mkoa wa Tanga katika shughuli za maendeleo ya nchi yetu. Tunakuomba utembelee banda letu la dawa za kulevya uwaone waraibu waliopata nafuu kutokana na huduma nzuri za mati zinazotolewa katika halmashauri yetu.